Asanteni sana. Arusha oye! Arusha oye!
Awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu, mwenye kutia uhai na afya njema, kutuwezesha kukutanika hapa katika tukio hili kubwa kabisa la kufunga mashindano ya michezo yetu ya watumishi wa serikali za mitaa Tanzania. Ndugu mwenyekiti wa SHIMISEMITA Taifa, napenda kuwapongeza sana kwa kuandaa mashindano haya kwa ukubwa unaostahili na kuhudhuriwa na halmashauri 150 kati ya 184, ikiwa na wanamichezo wapatao 4,000 ambao kati yao wanaume ni 2,324 na wanawake ni 1,676. Hakika mashindano haya yamefana sana, na hilo linathibitishwa na nyuso zenu zikiwa zinanawiri na zinaonyesha furaha tosha kwamba kwa hakika michezo hii imeleta hamasa kubwa sana. Kwa heshima kubwa, napenda kuwashukuru watendaji na waandaaji wa mashindano haya kwa maandalizi mazuri na kwa heshima ya kipekee mlionipa ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kuhitimisha mashindano haya. Ndugu wanamichezo, ninawashukuru sana viongozi wote wa vyama vya michezo kwa kuendeleza michezo nchini. Nashukuru wafadhili na wahisani wote wakiwemo wenzetu wa CRDB. Napenda mfahamu kuwa michezo si burudani peke yake, bali ni nyenzo ya kujenga mshikamano, upendo na ushirikiano mahali pa kazi. Kupitia michezo hii, watumishi mmepata nafasi ya kufahamiana vizuri zaidi, kushirikiana, kuimarisha afya ya mwili na akili, kupunguza msongo wa mawazo pamoja na kujenga hali ya kazi, ukakamavu na kuimarisha mashikamano na mshikamano wa taifa. Mtumishi mwenye afya njema na hali ya michezo ni mtumishi bora na mzalendo zaidi, na hivyo huweza kufanya kazi yake kwa ufanisi zaidi na kuleta tija kubwa. Pia niwasisitize tuendelee na mazoezi ya kila siku ili kujenga afya ya akili, ukakamavu na nidhamu mahali pa kazi. Zaidi niwakumbushe tena kuwa michezo ni furaha, michezo ni amani, michezo ni upendo, urafiki, ajira. Na tukumbuke lengo la michezo ni kuunganisha watumishi kwa pamoja na kuwa wamoja, kujenga mahusiano mazuri katika kazini na kisha kuchapa kazi. Ndugu wanamichezo, nakiri kupokea salamu na changamoto zenu mbalimbali kutoka kwa mwenyekiti wa SHIMISEMITA. Hivyo niwahakikishie kuwa nitahakikisha wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa chini wanaweka kipaumbele suala la shughuli za michezo, ikiwemo malipo stahiki ya posho za wanamichezo watakapokuwa katika mashindano sambamba na ushiriki wa michezo ya SHIMISEMITA kila mwaka. Kwa hivyo hiyo hotuba muiweke, baada ya uchaguzi muje mwakumbushe huko kwamba kuna ahadi hii ilitolewa ya kwamba malipo stahiki ya posho ya wanamichezo watakapokuwa katika mashindano sambamba na ushiriki wa michezo ya TAMISETA kila mwaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ameridhia kwamba wanamichezo watakapokuja katika michezo, basi wakurugenzi watoe malipo stahiki katika shughuli nzima na katika kipindi chote watakapokuwa katika michezo. Baada ya kusema haya, ninaomba basi nichukue fursa hii kutamka rasmi kuwa mashindano ya michezo ya watumishi wa serikali za mitaa SHIMISEMITA mwaka huu 2025 yamefungwa rasmi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia kwa namna ya pekee niwashukuru sana Baraza la Michezo Taifa, lakini na Baraza la Sanaa Taifa kwa maelekezo pamoja na miongozo yao ambayo imeimarisha SHIMISEMITA kwa viwango vya juu kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia niwashukuru sana Benki ya CRDB kwa kuwa mdhamini mkuu wa mashindano haya. Naomba Na mwakani wasisite tena kuwa wadhamini wakuu wa mashindano haya.
Niliyeko hapa naitwa ndugu Gabriel Kilian, ni meneja mahusiano wa serikali benki ya CRDB, lakini pamoja nami niko na wenzangu wa Tanga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza tushukuru kwa kupata nafasi hii ya kushiriki nanyi na niwape salamu nyingi sana kutoka kwa mkurugenzi wetu ndugu Abdul Majid Musa Nsekela ambaye ameridhia tuweze kushiriki kwenye michezo hii. Benki yetu ya CRDB tunaamini kwamba michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni umoja, michezo huleta amani na utulivu katika makundi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tunaipa michezo kama sehemu ya kipaumbele ambayo tunaisupport. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa uchache kabisa nikumbushe mambo machache kuhusu benki yetu ya CRDB ambayo tunaifanya hasa hasa kwa upande wa watumishi. Tuna account nzuri kabisa, salary account, lakini pia tuna account katika account hii tunatoa mikopo ya aina mbalimbali kwa watumishi wetu. Tuna mikopo ya mshahara ambayo tunaweza kukopesha mpaka milioni 250 kuanzia shilingi 500,000. Lakini pia mkopo huu unaweza kulipa kwa kipindi kirefu kabisa cha hadi miezi 120, miaka 10. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, benki yetu ni benki ya kwanza kubuni huduma ya kidijitali ya salary advance ambapo tunampa mtumishi asilimia 50 ya mshahara wake kuanzia shilingi 50,000 mpaka kiasi cha milioni 3. Lakini pia benki yetu hii tumekuwa wabunifu kwa kuja na mkopo maalum ambao tunaita Ada Loan. Ndio benki pekee mpaka sasa hivi, wengine wote wameshindwa kuiga hii hapa. Ukiwa na akaunti ya mshahara kwenye benki yetu ya CRDB unaweza kupata mkopo wa ada. Ikifika Januari mwezi wa 6 unakopa tu mwenyewe bila kwenda tawini, unajikopea kupitia Sim Benki application ambayo ni ya kisasa kabisa. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeleta huduma mpya ambayo tunaita Jinasue. Ukiingia kwenye salary advance unaangalia Jinasue, unaangalia kiasi chako pale, unatiki, inakwenda. Ni simple and clear. Haihitaji kufika tawini, haihitaji kwenda kwa jirani, haihitaji kwenda kwa mangi kwenda kuomba msaada wa kupewa mkopo. Unajisaidia mwenyewe kwenye sim benki na inakuwa inakustiri wewe mwenyewe na inakuwa ina confidentiality ya hali ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hiyo tumesema kwamba tuna salary account hapa. Naomba nikumbushe watumishi kwamba mtumishi wa umma au mtumishi yote ambaye ana salary account, ile account yake ina bima ya maisha mpaka kiasi cha kuanzia milioni 1 na hadi mpaka milioni 5 kulingana na akaunti, jinsi ya mzunguko wako unavyokuwa uko kwenye akaunti yako. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, niwakumbushe viongozi wetu kwamba benki yetu ya CRDB ni benki ambayo ina mkataba na serikali, inahudumia serikali kwenye akaunti zote, kwenye nyanja za halmashauri, kwenye serikali za mitaa, kwenye halmashauri, kwenye level za facilities mpaka mwananchi mmoja mmoja wa kawaida. Kwa hiyo niwaombe viongozi wetu, tunapotoka hapa tukienda huko tuitambue kama benki ya CRDB ni mshirika namba moja na mshirika wa kutegemewa kabisa na benki ya CRDB. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, niwape watumishi wenzangu fursa mpya ambayo tumekuja nayo, tunaita Sukuk Bond. Albaraka Sukuk Bond ni fursa ya uwekezaji ambayo benki yetu ilizindua tarehe 10 mwezi Agosti mwezi huu na itaenda mpaka tarehe 12 Septemba mwezi ujao. Kwa hiyo kwenye huduma hii ni uwekezaji ambao unafuata misingi ya sheria law. Mwekezaji anaweza kuwekeza kiasi chochote kwa shilingi au kwa dola. Kwa shilingi ni kuanzia shilingi 500,000 na kuendelea, na unapata faida ya asilimia 12. Na kwa dola anaweza kuwekeza kuanzia dola 1,000 na kuendelea na apata faida ya asilimia 6 kwa mwaka. Na faida hii tumeigawa, unalipwa mara 4 kwa mwaka. Kwa hiyo ndugu watumishi wenzangu, tutumie fursa hii kujiwekeza na kupata faida kupitia benki yetu ya CRDB. Ni muda sasa wa kufanyaje? Tunasema kujipakulia minyama. Kwa hiyo karibu kwenye benki yetu ya CRDB tuweze kupata huduma hizi kwa ufanisi na kwa ukaribu sana.